Now my pleasure to declare the Gulf Energy gas station at Hindi Division officially open. Congratulations. Siku ya leo kuja kufungua establishment kama hii ndani ya kaunti ya Lamu, nafikiri ni ya kipekee kwa sasa, na yote atakayekuja sasa itakuwa ni kuigiza, sio? Lakini original itakuwa ni Gulf Energy. Tunashukuru Mungu kwa kutupatia maendeleo ndani ya kaunti yetu. Polepole tunaendelea mbele na inshallah tutafika kule wale watu wengine wamefika. Pia nataka kushukuru serikali ya Kenya kwa kuweka enabling environment ambayo inawapa investors confidence kuja kuwekeza sehemu zote za Kenya, haswa katika vitengo vya usalama. Serikali yetu imechukua hatua kuimarisha usalama ndani ya kaunti yetu. Tukizungumza hivi sasa, NPR wameshakuwa trained na wamekuwa deployed, na tunaamini kwamba jambo hili litazidi kuimarisha hali ya usalama katika zile sehemu ambayo kidogo zilikuwa zimeathirika muda mchache uliopita. Facility kama hii ni kivutio kwa investors wengine waje karibu, na bila shaka kama alivyosema Bwana Bajaber, itawapa confidence watu kuchukua risk na kuja kuinvest, na hii sehemu itakuwa in leaps and bounds kwa haraka sana katika hii miaka itakayokuja, sababu ya hiyo port, sababu tayari umeme umeingia ndani ya Lamu, ardhi zimepimwa, watu wako na title deeds, wanaweza kwenda loan bank wakachukua loans wakainvest, uchumi utakuwa. Jambo la muhimu ni Wakenya sasa wapumzike na siasa, tumalize uchaguzi tarehe 26, tufanye kazi. Hatuwezi kuwa saa zote miaka 5 watu wako kwenye kampeni tu. Huu uzuka lazima ukome, ukome, ukome katika level ya kitaifa na ukome katika level ya kaunti pia. Watu hawakuli siasa, watu wanakula kazi na jasho lao na productivity, production. So tukishamaliza tarehe 26 inshallah tujue rais wetu ni nani, tuanze kufanya kazi na tujenge nchi yetu. Sawa sawa. Taasisi kama hii tayari itaandika vijana kazi, na kama mnavyojua one of the biggest employer hivi sasa katika Kenya ni bodaboda. Ndio investment ambayo ni accessible kwa capital ndogo, mtu ananunua pikipiki anajiendesha maisha yake, na bila shaka wao watafurahia kupata mafuta safi ambao wana uhakika nayo, haijatiwa ghushi wala haijabadilishwa na mafuta mengine, na kwa bei kama hiyo ya shilingi 99 ni bei nzuri sana, ama vipi? So tuwashukuru Bwana Bajaber for making this investment, lakini tunataka kujulisha kwamba Lamu County ni kubwa. Kuna customers Mpeketoni, kuna customers Witu, hata kisiwa cha Faza utashangaa kuna magari mengi na mapikipiki huko pia. Ukitufungulia station huko mtafaidi na sisi pia tutafaidi. Na pale Lamu kuna petrol station ndani ya bahari. So you might want to think about aviation fuel. Pia mtufungulia hapo Manda, mtuletee mafuta safi kufuel ndege zetu. Iwe ni hub pia ya watu kuja kufuel mandege zao katika sehemu hii. Bila shaka zote hizi zitaleta growth na zitaleta nafasi za watu kufanya kazi. Kwa hivyo tunatakia heri katika biashara yenu, Mungu awabariki, awatilie faida mzuri, na mkumbuke katika corporate social responsibility zenu pia watu ambao wanaishi karibu karibu na hapa pia mwasaidie saidie as you go along, mbali na ile tax ambayo unalipa. Basi kwa machache nasema I wish you the best of luck in your business. Mungu awape mafanikio, mgrow zaidi. Thank you very much. Asante.
Cut up, cut up. Thank you. Thank you so much.